Na pia rehma na amani ziwaendee mitume wengine waliotumwa na Mwenyezi Mungu katika dunia, katika hao waliopewa vitabu na wale ambao hawakuwahi kupewa vitabu, na katika mitume wao akiwemo Jesus the Messiah, mwana wa Mariamu au Yesu Masia. Huyu nimesikia leo ndio mada imeandaliwa itakayokuwa imezungumzwa na pande zote mbili, upande wa Waislamu na upande wa Kristo, juu ya sifa aliyowekelewa na wanadamu ambayo vitabu sifa hiyo haitambui, ni sifa ya kusema Yesu ni Mungu. Kwa hivyo leo kutakuwa na mjadala ambao utazungumzwa hapa kuhusu imani iliyotengenezwa na wanadamu wakampa Yesu, ambayo Mungu hajatuma wala Mungu hajaelekeza uungu wa Yesu aliyopewa. Kwa hivyo leo tutachambua upande zote mbili. Waislamu tutaelezea upande wetu, imani yetu na mwongozo wa vitabu jinsi vinavyoelekeza, na pia Wakristo na wao wataeleza upande wao na mwongozo wa mafundisho yao wanayoyaamini. Sijui kama yako ndani na vitabu, tuonyeshwe kitabu gani. Ndio leo tunafanya zoezi hili katika maeneo haya. Kwanza kabisa, sisi kama Waislamu tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Katika vitabu hivyo tutaweka viwili tu mezani, Qur'an na Biblia. Hivi ndio vitabu ambavyo vitakavyotoa, yani vimetoa mwongozo jioni ya leo, na kila mmoja kutoka hapa atoke akiwa na imani thabiti kabisa kwamba haya ndiyo yaliyoelekezwa na kufundishwa katika vitabu, sio maneno ya watu au akili zao. Kuhusu uungu wa Yesu, Waislamu tunasemaje? Kwa imani yetu Waislamu na mwongozo wa vitabu Taurat, Zaburi, Injili pamoja na Qur'an. Biblia na Qur'ani vinasemaje? Tunapoianza kuiangalia Qur'ani ambayo ndio Waislamu tunaiamini na kuifata kama mwongozo, spiritual book from mighty Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani kuna maelekezo ambayo inaelekeza katika sura ya 5 Abei, Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 70.
Na 2.
Aya, kazi kwako, twende.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ndiyo. Hii ni Qur'ani. Qur'ani inasema bila shaka wamekufuru wale wote wenye imani ya kuwatangazia watu ya kusema Masihi bin Maryam ni Mungu. Yeyote akitokea mwanadamu akasema Masihi ni Mungu, huyu tayari ameshakufuru. Blasphemy. Mungu anasema huyu mtu kaleta mambo ambayo hayataki Mwenyezi Mungu wala hajaelekeza. Kwa nini Qur'ani itoe maelekezo wenye kusema Masihi ni Mungu tayari wamekuwa wamekufuru? Yuda 1:4
Yuda 1:4 inasema hivi, Yuda 1:4 inasema
inasemaje? Ndio.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Jamani, yani ni Biblia. Nimetoa aya ya kwanza Qur'an, nimehama nimeenda kwenye Biblia. Tunafanya combination.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu, Biblia inasema kuna watu wamejiingiza kwa siri katika mambo fulani. Hawa watu walikuwa hawajulikani, lakini wamejitiatia sehemu kwa siri waonekane na wao wamo kwenye ile imani na itikadi, kumbe wameingia kisirisiri. Watu hawa ni akina nani?
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Ni watu ambao toka zamani hukumu yao ilishaandikwa. Hukumu gani?
makafiri,
Hawa watu sifa yao ni makafiri, wana tabia ya kujiingiza katika kundi la watu wenye imani ya kweli, kisha wakaleta blasphemy katikati ya watu wenye imani ya kweli. Hawa toka zamani walikuwa wanajulikana ni makafiri. Maliza.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Kwa sifa ya kwanza, watu hawa wana tabia ya kubadili neema ya Mungu, yaani wana tabia ya kubadili utukufu wa Mwenyezi Mungu, wanaubadili. Hawa ni makafiri. Endelea.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola,
Sifa yao watu hawa wana tabia ya kumkana, yani kumkataa yeye aliye peke yake Mola. Unasikia? Kumbe Mola ni wa pekee, hana mwingine. Mola ni mmoja tena wa pekee. Akitokea mtu akaja akaleta imani akasema kuna mwingine asiyekuwa huyu wa pekee, tayari anakuwa huyu ni kafiri.
Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia kilivyoelekeza katika kitabu cha hiyo Yuda 1:4. Sasa tuangalie hawa wameitwa makafiri kwa sababu wanabadili neema ya Mungu. 1:20 Timotheo
1:20 Timotheo inasema, Timotheo kwa wale waandika
inasemaje? Biblia ndiyo, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 inasemaje?
inasema hivi, kwa wale waandikao maandiko matakatifu, Timotheo 1:20 inasema, katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishe wasimtukane Mungu.
Ndiyo, moja. Angalia Timotheo inasema kumbe kuna watu kama kina Sikanda walikabidhiwa kwa shetani wafundishe. Shetani awafundishe wanadamu wasio na tabia kumtukana Mungu. Ina maana kumbe hata shetani mwenyewe anajua Mungu hapaswi kutukanwa. Ndacha una bahati leo. Hata shetani mwenyewe anawafundisha wanadamu asitukanwe Mwenyezi Mungu, kwa sababu shetani anajua Mungu yupo, tena Mungu ni wa pekee. Lakini hawa wanabadili utukufu wa Mwenyezi Mungu, wanakwenda kuweka katika sura nyingine isiyokuwa ile ambayo Mungu anaitaka. Sasa hapa ndipo tunapoangalia sasa. Endelea na andiko.
1:20 Timotheo.
Wakaubadili utukufu wa Mungu bana.
Tuende kwa Warumi basi.
Rumi 1:20 faster.
1:20.
Twende twende twende, changamka.
1:20 Rumi inasema kwa maana, wacha tuanze 18.
Inasemaje?
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imewadhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote
Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu imetoka mbinguni na kudhihirisha juu ya uasi wote duniani.
na uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa uovu,
Kuna wanadamu wana tabia wanapinga ukweli kwa uovu,
kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana yamekuwa dhahiri ndani yao,
kwa sababu mambo ya Mungu yamejulikana, yamekuwa dhahiri, yani yanaonekana sifa za Mungu ndani yao. Wao kwa uovu wao wakaja wakapinga nguvu ya Mungu. Endelea.
kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Kwa maana Mungu alionyesha ukubwa wake,
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele wa uungu wake,
yanaonekana. Endelea. Asante. Kumbe Mungu anajulikanwa kupitia uweza wake na sifa zake, jinsi alivyozionyesha kwa wanadamu. Lakini kuna wanadamu waovu, kwa kuona zile sifa za Mungu zinatendeka kwa wanadamu wenzao, wakawageuza wale wanadamu wenzao wakasema ni miungu, wakaacha yule Mungu anayetenda ile miujiza kati ya wale wanadamu. Hawa wanaitwa ni waovu. Endelea.
hata wasio na udhuru.
Endelea.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Ehe. Shida inakuja hapo sasa. Walipomjua Mwenyezi Mungu hawakumtukuza Mungu na kumpa sifa zake kama Mungu na kumshukuru. Kumbe Mungu walishamjua. Baada ya kumjua Mungu, badala wamtukuza na kumsifia Mungu katika kazi zake, wao wanakwenda kinyume chake. Endelea.
bali walipotea katika uzushi wao,
Ndiyo. Kumbe ni uzushi. Ukisikia mtu analeta imani baada ya kuona uwezo wa Mungu ameutenda katikati ya wanadamu, yule akashinda kuelewa nguvu ya Mungu, akamfanya mwanadamu zake, akamfanya kuwa ni Mungu badala ya Mungu aliyemtuma yule mwanadamu. Sasa Mungu anasema ya kwamba hawa ni watu waovu. Endelea.
na mioyo yao yenye ujinga
Tena kwanza ni wazushi, pili mioyo yao tayari Mungu anasema ina ujinga. Endelea.
ikatiwa giza,
Na tena tatu, ndani ya mioyo yao kuna giza. Ndio maana Yesu alisema kule, mimi nimekuja niwe nuru ya ulimwengu. Maana yake anakuja kuonyesha mwangaza. Lakini ukiona mtu ana imani nyingine tofauti ya ile nuru, ina maana huyu tayari yupo ndani ya uzushi na giza. Endelea.
wakajinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Tena wakajifanya wao wana hekima, yani wao ndio wako sahihi kabisa. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, oh Yesu ni Bwana wa milele, Mungu nini?
Kama
Sasa sikiliza maneno hayo, endelea.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu. Hapo sikia nukta hiyo. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu. Maskini Mungu hana sifa ya uharibifu, lakini wao wakabadili utukufu wake. Endelea.
kwa mfano wa sura ya binadamu.
Shida inakuja hapo sasa. Ule utukufu wa Mungu wakautoa, wakaubadili, wakaenda kumpa utukufu wa Mungu mwenye sura ya binadamu. Yaani ina maana sura ya binadamu anakusudiwa ni mtu kaenda kupewa uungu badala ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hawa kwanza ni wazushi, pili ni waovu, tatu wapo katika giza. Nukta tatu, chukua na nukta hizo. Kwanza ni waovu, pili wazushi, tatu wapo katika giza. Wamemfanya mwanadamu kuwa Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema
Kwa mfano wa sura ya binadamu.
Kwa mfano wakajinena kuwa wenye hekima, wakapumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asio na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Ndiyo, asante. Yaani wakachukua utukufu wa Mungu wakaenda kumpa binadamu. Tumtafute mwanadamu sasa aliyepewa sifa ya Mungu ambaye mwenyewe hajawahi kusema mimi ni Mungu. Katika maisha yake Yesu yote aliyoishi miaka 33, 33 good years in this world preaching the gospel of mighty God. Hakuna sehemu yoyote Yesu ameshawahi kusema kwa kinywa chake mimi ni Mungu, I am God Almighty. Hamna, haipo, haitakuwepo. Lakini kuna wanadamu sasa wakachukua sifa ya Mungu wakaenda wakampachika na Yesu, akasema Yesu, kama wewe hujasema sisi hatutaki kujua, wewe ndio Mungu mwenyewe, liwalo na liwe. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa tumwangalie Yesu mwenyewe anasemaje. Yesu mwenyewe kwanza, mimi nashangaa jana hapa imetolewa mada hapa, Yesu msalabani, Yesu kafa msalabani, na pasta akahubiri sana hapa, anatamba, tunazunguka, oh, Yesu kafa msalabani kwa ajili yetu, dhambi zetu. Sasa leo anakuja tena aje awaambie wanadamu wale wale ambao aliwaambia jana kwamba Yesu kafa msalabani, leo anampa sifa ya uungu. Hebu kila mtu mwenye akili timamu atafakari hapo. Hivi kweli kama Yesu angelikuwa ni Mungu angetamka maneno haya? 27:45 Mathayo, mtoza ushuru.
27 45 inasema hivi, kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu.
Fanya haraka. Inasemaje? Ndio. Chap chap.
Nafika mwalimu, nafika kidogo tu.
45.
27:45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Nini? Maneno haya Yesu asingeyasema kama ingelikuwa yeye mwenyewe ndio Mungu.
Tena kama pia alikuwa amekuja kufilia msalaba,
Haya maneno kama ingelikuwa kweli Yesu ni Mungu asingeyasema maneno haya. Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Angelikuwa yeye ndio Mungu mwenyewe angesema tu kwa urahisi tu. Kwanza asingesema katika usemi huu haingiani. Eti Mungu mbona umeniacha? Anaachwaje Mungu? Mungu ndio anaweza kuacha mwingine, lakini sio Mungu kuachwa. Na kama ingelikuwa Yesu yeye ni Mungu au ana mwenzie, angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana bwana?
mbona umeniacha?
My God, my God, why have you forsaken me?
Have you forsaken?
Hivi kuna Mungu hapa? Angesema neno kama angelikuwa yeye ndio Mungu. Ndio maana Biblia inasema ni mambo matatu wanayo wenye imani ya kusema Yesu Mungu. Kwanza uzushi, pili giza, tatu upotevu. Sasa tunaangalia sasa, ikiwa Yesu mwenyewe katamka maneno kama hayo, bado Yesu bado tuna shida na wewe. Tuambie, katika maisha yako wewe ushawahi kuambia watu kwamba wewe ni Mungu? Yesu anasema a, sijawahi wala sitawahi. Na ndio maana Yesu katika siku zake zote za mafundisho ya Injili hajawahi kuwafundisha watu kama Yesu ni Mungu. Amen.
Naam baba, nipo baba.
Upo? Nipigie 12:28 Marko. Andiko la kawaida lakini na mafundisho fulani matamu sana.
12:28 Marko inasema hivi, na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Inasemaje? Akasema ndio. Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikia sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Sawa. Asingesema neno haya Yesu angekuwa ndiye Mungu. Anasema Bwana Mungu wetu, yani maana yake Yesu pamoja na wale wenzake wote wanaouliza maswali na wanamsikiliza. Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. 20:17 Yohana.
20:17 inasema, akajibu akasema, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Haya maneno yake mwenyewe Yesu, Usinishike. Ndio. Ndio. Naye Kwa hiyo Wakristo, nyi Wakristo wenye imani ya kuamini Yesu ni Mungu, msikilizeni Yesu mwenyewe anasema Mungu wake yeye ndio Mungu wetu sisi. Kwa hivyo sisi na Yesu ngoma draw. Hapo hakuna cha mambo ya wala hii. Sisi na Yesu ngoma draw. Sisi na Yesu wote kundi hilo moja. Mungu wake Yesu, Mungu mmoja. Mubadilishe ili andiko. Maana haya sio maneno ya kusemewa, haya kasema mwenyewe Yesu. Alafu mimi Wakristo niulizeni. Hivi Yesu angekuwa kweli Mungu, Yesu angeshindwa kufanya muujiza? Niangalia. Yesu angelikuwa kweli Mungu, angefeili kufanya muujiza? Siku moja Bwana Yesu alimletea kipofu, wakampeleka mpaka kwa Yesu pap, wakaambia wewe si una nini? Mponye huyo hapo. Yesu akachukua mikono yake akamweka yule jamaa. Kaweka huyo anayesemekana Mungu, kaweka akatoa.
Mungu hajui nini kilichoendelea. Sasa anamuuliza aliyemtendea muujiza, anamuulizaje? Unaona hivi? Kama ingelikuwa ni Mungu angeuliza unaona? Si Mungu, si unajua huyu tayari anaona ama haoni? Jamaa akasema bana, mimi naangalia hapa lakini naona kama watu kama miti inatembea. Yesu akarudia tena mara ya pili, akamuuliza tena unaona hivi? Mungu hajui kama anaona mpaka aulize. 8:22 Marko
8:22 Marko inasema hivi, kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu na 22, wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
inasemaje? Ndio. Ndio.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho,
Asante. Yesu kamtemea macho ile kipofu machoni. Po, po, po. Mungu huyo, ninyi wenye kuamini Yesu Mungu, sikilizeni sasa.
akamwokea mkono yake, akamuuliza, waona kitu?
Hivi kweli Mungu huwa hajui mpaka aulize? Yaani Mungu hajui kama tayari huyu jamaa anaona ama haoni kwa muujiza aliyomtendea. Sasa anamuuliza eti unaona wewe jamaa? Mungu anamuuliza kiumbe chake eti wewe nimekufanyia muujiza unaona? Asikia majibu aliyetendwa muujiza alisemaje?
Akatazama juu akasema,
Yule jamaa yule kwa haoni kaangalia akasemaje?
naona watu kama miti hivi
Yaani Mungu kafeli kufanya muujiza mara ya kwanza. Naona watu kama mijiti, endelea.
inakwenda.
Kama mijiti inatembea tembea.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
Huyo Mungu anarudia tena muujiza mara ya pili sasa. Anaweka tena mara ya pili mikono kwenye macho,
naye akatazama sana,
Yaani yule jamaa baada ya kuangalia sana yule anamwambia angalia bwana. Jamaa anatizama. Tizama, anaangalia. Vipi?
akawa mzima.
Tulia kwanza. Vipi bado? Anatizama. Vipi bado unaona? Ngoja kwanza.
Haiko sure.
Alafu mwisho akawa nini?
Akawa mzima.
Yaani Yesu kafeli kufanya muujiza alafu hajui kama kiumbe chake anaona ama haoni. Huyo hawezi kuwa Mungu hata siku hiyo moja. Yohana 17:3.
17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wafanyeje? Yesu mwenyewe anasema Mungu sifa yake kwanza ni wa pekee, pili ni wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliyefanyeje? Hii ndio funga kazi ya Bwana Yesu. And Jesus whom you have sent. Kwa hiyo Yesu ametumwa tu na Mungu. Is just a messenger sent by mighty God himself. Na ndio maana Yesu alisema, oh my God, my God, why have you forsaken me? Kwa sababu alijua kabisa ya kwamba yeye sio Mungu. Ndio maana akawa anaomba usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukweli jinsi ulivyo, najua kabisa nasikia hapa.
Mwalimu, umebaki dakika 3.
Na ukweli jinsi ulivyo ni kwamba Yesu kwenye maisha yake hakuna, narudia tena, hakuna, haipo sehemu yoyote Yesu kawahi kusema mimi ni Mungu. Na ndio maana mwanzo wa mada yangu nilianza kusema hivi kwamba kuna watu ndio walioubadili utukufu wa Mungu wakampa Yesu, lakini sio Yesu mwenyewe kutangaza mimi ni Mungu. Hamna, hakuna, hakuna,
Alafu Mungu anakufa, huyu si hatari.
hamna. Alafu kingine ni kwamba tena Mungu mwenyewe tena aje afe? Jamani, haiwezekani. Kwa hiyo Waislamu, msimamo wetu ni kwamba Isa 5:75 Qur'an.
5:75 Quran.
Hii ndo stand ya Waislamu dunia nzima.
Naam.
We stand with this ayah, this verse from the glorious book of Allah subhanahu wa ta'ala.
But
Quran nini?
inasema hivi, Masihi bin Maryam
Qur'an inatangaza tena kifua wazi kabisa, mbele kabisa, kama mimi hapa niko hapa, hata corona sina. Masihi bin Maryam Isa,
si chochote
Qur'an nasema huyu si lolote isipokuwa kama whom you have sent, kama alivyosema mwenyewe.
ila ni mtume tu.
They should know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Quran pia inasema ya kwamba si chochote huyu isipokuwa ni mtume, the messenger sent by God. Endelea.
Inaendelea kusema, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, hamjawaona?
Nini? Alafu nafanyaje? Hivi nyinyi mjiona mitume mingine imepita kabla ya Yesu bana? Ehe.
Na mamake ni mwanamke mkweli.
Mungu azaliwi na mwanamke wa ukweli ukweli, ndio maana hiyo aya. Mama yake ni mwanamke wa ukweli, ina maana Mariamu kaingia leba, amepata uchungu akamzaa Mariamu. Sasa Mungu hawezi pitia njia inayopitia Shabani wala unayopitia wewe Kamau na Karaoke na Gitahi. Njia unayopitia wewe sio njia ya kupitia Mungu. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Zaburi Ayubu 21:121-4 inasema hawezi kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke hata siku moja.
24:5 Ayubu.
24:5 Ayubu, hawezi kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke. Kama Yesu kazaliwa na mwanamke hawezi kuwa msafi, na kama Yesu hawezi kuwa msafi, ina maana Yesu hawezi kuwa Mungu.
Hivi ndivyo ilivyo, na muda wetu inshallah taala kama kawaida kanuni ndio inaingia dakika 20. Mbona kiherehere tayari pressure zimeanza eh? Yaani ndio 20 inaingia sasa hivi. Hata sekunde zangu
Samani kwa wale wanaandika 25:4 Ayubu.
Haya bana. Haya bana, naona pastor polepole basi. Unajua siku hizi pressure ziko nyingi sana.
Wewe nashuku kama uko na corona, hii kitu yako ningepiga dawa kwanza. Haya, nataka nimpe mtu mwingine aniangalilie dakika 20. Ako wapi ule ndugu? Alikuwa anauliza ule. Hata yenye mtaangalia tu. Lakini Mkristo mwingine aniangalilie dakika 20. Haya, unaanza sasa, nimeanza wapi? Mimi natafuta mtu wa kuangalia na wewe unaanza. Haya, anza sasa mada yangu. Kwanza Wakristo naomba muwe makini sana pamoja na Waislamu kusikiliza namna mada inavyopelekwa. Na zile hoja ambazo mtu anatoa ndizo hoja ambazo zinamfunga mtu. Kwanza kabla sijaingia nimfundishe, kuna mambo kadhaa ambayo ametumia katika hoja zake ambaye si hoja za msingi. Kwanza amehoji wapi Yesu anasema mimi ni Mungu. Anahoji hiyo. Wakati hata yeye tukimuuliza wapi Allah anasema mimi ni Mungu, sijui atatoa wapi. Bali Allah anaelezewa na mwingine, Allah ni Mungu. Alafu kitu kingine ambaye amehoji, amekuja akasema Yesu hawezi akafanya miujiza kwa sababu yeye si Mungu, hawezi akafanya miujiza. Akasema Yesu alishindwa kufanya muujiza. Kwa hivyo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, huyu ndugu amefundisha uongo. Kwa nini? Hebu nipe Korani 5:110 kwanza.
5:110.
Alafu sasa nianze utaratibu nimjulishe vitu ambavyo yeye hajui. Alafu kitu kingine amehoji. Amesema Mungu hawezi akazaliwa na mwanamke na Yesu amezaliwa na Mariamu. Kumbe hii ndio shida, hii inatatua saa hii. Soma andiko.
Inasema, kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Mariam, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe.
Hey. Hey. Atasemaje? Wewe Isa mwana wa Mariamu, Ehe. Ehe. Hey. Twende.
Nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu.
Hey. Hey. Safi.
Jibril, ukazungumza na watu maneno ya nafuu katika utoto wako na katika utu uzima wako.
Safi. Ehe. Ndio. Safi. Hey.
Na kumbuka nilivyokufundisha kuandika na nikakupa hekma na Taurati na Injili.
Hey. Ehe. Ndio. Hey. Maliza.
Na kumbuka tulipoanza kwa udongo
Hey. Ulipoumba kwa udongo sura ya ndege.
sura za ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu, na
Maliza. Hey. Kwa maliza. Hey.
ulipoponesha vipofu, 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 kipofu.
Ulipoponyesha nini? Kumbe Yesu aliponyesha nini? Yeye anasema Yesu akuponyesha nini? Hiyo ndio nilikuwa nataka nikuonyesha hapa. Sasa kwa mujibu wako wewe, Yesu hakuponyesha kipofu. Hiyo ni Qur'ani imesema hivyo. Sasa kitu kingine ambaye Shabani, naomba usikilize maana nitakavyoipeleka. Unajua unafikiri ni zile hoja za zamani. Sikiliza mapito itakupitia juu kama kitu kingine. Kitu kingine ambaye anasema anahoji ni kwamba Yesu amezaliwa na Mariamu. Sasa ninaomba kwanza akija asikilize andiko nitakalolitoa, na kama yeye kidume kweli aje apite hapo. Hebu nipe 17:5 Yohana.
Na sasa Baba,
Yesu anamwambia kwanza, kitu ya kwanza Shabani amekubali babake Yesu ni baba yao na ni Mungu wao. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu leo amekuwa baba. Lakini ukienda msikitini useme haya ni baba, wanakukumuta hawa. Hawakubali. Mungu wa Waislamu si baba. Kama ukija utuambie ala ni baba, utuambie. Ninaona hiyo kicheko yako imecheka ile ya ndani ya moyo. Unasikia kitu ndani ya moyo. Soma andiko hiyo.
na sasa Baba,
Na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe
sikiliza Shabani, unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwako,
Hey! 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 Kumbe Yesu alikuwa na baba yake kabla ya nini?
ya ulimwengu kuwako.
Na Shabani Sema Yesu amezaliwa na nani?
Na Mariam.
Sasa Mariamu, sasa Shabani, ukija utuambie Yesu alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa uje utuambie wakati huo alikuwa na baba yake, Mariamu alikuwa amemzaa? Uje utujibu hiyo, maana alikuweko. Sijauliza miti ilikuweko, nimesema andiko Yesu anasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Wakati huo Yesu alikuwa amezaliwa na Mariamu? Uje utuambie. Na kama hakuwa amezaliwa na Mariamu, wakati huo alikuwa nani? Utuelezee. Nipe 10:4 Wakorintho wa kwanza, alafu niingie kwenye mada. Mada bado, sijaingia kwenye mada bado. Hiyo ni by the way, napita juu kidogo tu.
Inasema katika 14, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Ndio. Hawa ni wana wa Israeli wanatoka Misri, wakanywa kinywaji kile kile cha roho, maana
maana waliunywea mwamba wa roho
waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Hey, soma vizuri, ulikuwa ni nani?
Kristo
Kumbe Kristo alikuwa anawaongoza wana wa Israeli akiwa mwamba Sasa wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Mariamu alikuweko.
wa roho.
Na kama Mariamu alikuweko, Yesu alikuwa amezaliwa wakati huo na Mariamu. Hiyo uje utupitie hapo. Na wakati anapoitwa mwamba wa roho, utuambie mwamba wa roho ni nani? Ni mwanadamu ama ni Mungu? Usikuje kukula meno. Unasikia hizo hoja nimepita hapo, upite ndani. Na usikuje kuweka viraka kwenye nguo mpya. Mimi nawajua na ninawangoja. Sasa kitu kingine ninaomba niwafundishe watu. Hebu nipe Qur'ani 4:171. Kuna mambo matatu ambaye Yesu yuko ndani na Waislamu anajua moja tu, na kuna watafsiri wa Qur'ani ambaye wamefuruga haya maneno ambaye leo tutadili na wao proper. Soma andiko.
Enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipite katika kiasi katika dini yenu,
wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila kwa yaliyo kweli.
Aha, safi.
Hakika Masihi Isa mwana wa Maryam
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu One.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Hiyo kwanza piga hiyo, weka namna hiyo, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa kabisa. Haya,
na ni neno lake Mwenyezi Mungu, neno lake Mwenyezi Mungu, na ni roho, na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu,
pili ni nani? Tatu, ati ni nani? Ya nani? Kumbe Yesu kwanza ni nabii, tena ni neno, tena ni nini?
ni mtume.
Ni roho. Unaona eh? Yesu nabii kwanza, tu neno, tatu roho. Sasa wakati Yesu anapokuwa roho, uje utuambie ni mwanadamu. Sasa mimi namuuliza Wafarisayo walikuwa wanafanana Waislamu. Nyinyi Mafarisayo ambaye mlikuwa mnafanana Waislamu, mlijua Yesu katika mwili ama mlijua Yesu katika roho? 22:41 Mathayo.
22:41 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio hao wenzenu hapo, wasikilizeni eh?
Inasema katika 22:41 kitabu ni cha Mathayo, na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akasema, maonaje katika habari za Kristo?
Hey. Safi. Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akasema, mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Huyu Yesu ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni mwana wa Daudi.
Hey. Kumbe Mafarisayo wakasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Tupe habari.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Yesu akawauliza, imekuwaje basi? Sikiliza hiyo Shabani. Daudi katika roho.
humuita Bwana
Kumbe Daudi katika roho anamuita Yesu na katika mwili Yesu anaitwa Kumbe Yesu katika mwili ni mwana wa nani?
Bwana, mwana wa Daudi, Wa Daudi.
Lakini Yesu katika roho ni bwana wa nani?
Wa Daudi.
Uje upite hapo kama wewe kidume. Unajua kuna vitu, kuna fesi mbili. Fesi ya kwanza Yesu katika roho. Fesi ya pili Yesu katika mwili. Sasa Yesu akiwa katika roho alikuweko kabla ya dunia kuweko. Yesu katika mwili amezaliwa na Mariam. Sasa nyinyi muje mtuambie, mnamtambua Yesu katika mwili ama mnamtambua Yesu katika roho? Mwalimu wangu, nipe Wakolosai 1 Mstari wa 15.
Niko Inasema
Sasa sikiliza habari mapito. Mimi naomba usikuje kukwenda pakawa pakaukwa. Mimi naomba ukija upite hapa hapa ninapopita. Asoma.
na ukumbuke anacheka kwa sauti mwalimu.
Mimi najua.
Inasema
Au nitamsamehe tu, siwezi kumpiga na hiyo. Ndio.
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Kwanza sikiliza hapa, andiko linasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Endelea.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote
Mzaliwa wa kwanza. Kumbe Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe.
vyote.
Kumbe dunia hii na Yesu nani mzee?
Yesu ni mzee kuliko dunia.
Maana Yesu alizaliwa kabla ya kuumbwa nini?
Dunia.
Sasa Yesu alipokuwa amezaliwa, mimi nakubali kuna Baba na kuna Yesu. Sasa huyu ambaye ni Yesu sasa na kuna Baba, ninakuwekea wote wawili. Kuna Baba na kuna Yesu. Sasa huyu Yesu tunayemzungumzia leo, tunazungumzia nini kwake? Nipe Petero wa pili 1 mstari wa 2 hadi 3.
Petero wa pili
Ndiyo tunazungumzia uungu wake. Uungu wa Yesu ametoa kwa nani? Uungu wa Yesu ametoa kwa Baba. Kwa hivyo kuna Baba na kuna Yesu. Yesu aliye na asili ya baba yake. Tupe habari.
inasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Twende. Ndiyo. Neema na iwe kwenu na amani. Ndiyo. Na Yesu nani?
Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake
Maliza. Kwa kuwa, sikiliza sasa, huyu Yesu uwezo wake wa nini?
wa uungu, wa uungu,
Kumbe Yesu ana uwezo wa, kumbe Yesu ana nini?
wa uungu, uwezo wa uungu.
Yesu ana uwezo wa uungu.
Na mada ya leo ni uungu wa Yesu.
Basi mimi naomba nitumie maandiko. Mimi nimetoa andiko hiyo, uwezo wake wa uungu. Kwa hivyo Yesu ana uwezo wa uungu. Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu ulipokuja hapa duniani, ulikuwa umetoka wapi? 3:13 Yohana Injili.
3:13 kitabu ni cha Yohana Injili.
Hey, unafikiri Yesu ni kama manabii wengine akina Muhammad? Yesu ni tofauti ndugu yangu, ana uwezo wa uungu. Soma hiyo.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Hey, safi. Kutoka. Kumbe Yesu alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Aliposhuka kutoka mbinguni sasa alikuja na jina gani? Waibrania 1, 2, 3 na 4. Soma hiyo.
Inasema kitabu ni cha Waebrania 1:2.
Inasemaje? Safi.
Mwisho wa siku hizi
Mwisho wa siku hizi
amesema na sisi katika mwana
anasema na sisi katika mwana aliyemweka.
aliyemuweka kuwa mrithi wa yote,
Yesu amewekwa kuwa mrithi wa yote, na kwa yeye Yesu Mungu alifanya ulimwengu kupitia kwake Yesu.
na tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Yeye Yesu ni mung'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi ya Mungu.
na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kuufanya utakaso wa dhambi,
Hey, maliza. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora
swapi? Maliza. Sikiliza Shabani, amefanyika mbora kupita malaika.
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorisi, kwa kadiri ya jina alilorisi lilivyo tukufu kuliko lao.
Ati hey, Shabani pamoja na Waislamu, naomba tujadili kama watu ambao wamesoma, tusijadili kama watu wa kuku barabarani. Hapo andiko linasema Yesu amerithi jina ambao ni tukufu kuliko la malaika. Mkija mtuambie hilo jina alilorithi Yesu ambao malaika hawawezi kutumia ni jina gani? Ni kuku ama ni ng'ombe? Sasa naomba unipe Waibrania 1 mstari wa 8. Inasemaje?
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Twende. Sasa hapa ni Baba mwenyewe anasema. Baba mwenyewe anasema habari za mwanawe Yesu.
kiti chako cha enzi Mungu, Mungu
Kiti chako cha enzi nani? Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Na Mungu amemupa jina gani?
Mungu
Kumbe Yesu leo akiitwa Mungu amepewa jina na nani?
na baba yake.
Kama mimi naitwa Dasha, baba yangu anaitwa Katiba. Mimi leo ni hapa kukiitana Katiba, nyinyi nyote hamtaitika, mimi ndio nitaitika. Lakini jina hilo Ninaloitika ni jina la baba yangu. Kwa hivyo Yesu kuitwa Mungu ni jina lake, maana amelirithi kutoka kwa baba yake. Sasa nimuulize Yesu, ulipokuja hapa ulimwenguni ulikuja na jina gani? Na hilo jina ni la nani? Mwalimu wangu, Yohana 5:43.
Niko 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Kwa hivyo jina la Yesu kabisa ni Son of God, mwana wa Mungu.
Sio
Lakini jina Mungu amelitoa kwa baba yake, ni jina lake halali kabisa, maana ni la baba yake. Soma hiyo
5:46 inasema katika 43 inasema hivi: mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
5:43. Hey, inasemaje? Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la nani?
la baba yangu.
Shabani, kama wewe kidume mkiwa na wenzako, si kupiga viraka. Naomba hili jina Yesu anaitwa na ni la baba yake, ni jina gani? We, amekuja kwa jina la baba yake. Yesu ana jina anaitwa, si lake, ni la baba yake. Hilo jina Yesu anaitwa ambalo ni la baba yake ni jina gani?
Kwani Mungu ana baba?
Hey, kuja usema hata wengine walikuja kwa jina la Mungu. Sijasema kwa jina la Mungu. Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu.
Kwani
Hilo jina la babake anaitwaje babake?
Mungu ana baba?
Mama babake Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu, ana baba yake na jina la baba yake analitumia.
Oh, sio Mungu. Okay.
Sasa hilo jina la Yesu ambalo anatumia limetoka kwa baba yake ni jina gani? Hilo ndio jina ambalo tunahitaji. Sasa naomba unipe kitabu cha Yuda 1:4. Kumbe hawa watu wanajua kuna watu makafiri, lakini akasoma nusu, maana alijua huo ukafiri utabaki kwenu. Soma hiyo 1:4 Yuda
Yuda 1:4. Pumzi ya Mungu inasema katika 1:4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
inasemaje? Kwa maana kuna watu waliojiigiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani
watu walioandikiwa tangu zamani.
hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Nani wanafanyaje? Nini? Safi. Nani wanamkana yeye aliye peke yake Mola?
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Wangapi?
Wawili wawili, yeye aliye peke yake Mola, Bwana wetu Yesu Kristo.
Wangapi wanamkana nani? Na wanamkana nani? Sasa nyinyi leo kama mnakataa uungu wa Yesu, mnabaki nyinyi kuwa ni makafiri. Kwa hivyo kama mnataka muhepe ukafiri, mumkatae Mungu na mumkubali Yesu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya baba yake.
Sio Mungu. Sio Mungu.
Moja, Yesu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya Mungu.
Oh, sio Mungu.
Mwalimu wangu, maana hawa naomba, najua hawasikilizaji, niko na dakika mbili, naomba nirudie tena wasije wakasema oh, alisema.
Niko
Naomba ukija uje na maneno ambayo nimesema, usikuje na maneno yako umeandika kwa karatasi. Naomba unirudilie Waibrania 1:4.
inasema
Sikiliza hiyo.
katika Waebrania 1:4, Biblia inasema hivi: amefanyika bora
Inasemaje? Yesu amefanyika mbora.
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kwa nini? Lilivyo. Hoja yangu iko hapa. Yesu ana jina amerithi na ni tukufu kuliko la malaika. Hilo jina ndio naomba kujua leo, kama ni ng'ombe ama kuku. Sawa eh? Alafu nisomee mstari wa 8 hapo hapo.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Hey, hapa naye kuna habari za mwana. Kuna mwana ambaye anazungumziwa pale. Ehe.
kiti chako cha enzi Mungu,
Kumbe huyo mwana anaitwaje?
Mungu
Swali lingine katika hoja yangu, huyu mwana anayeitwa Mungu ni nani? Mtuambie ni Daudi, mtuambie ni Ibrahimu ama nani huyo? Maana Mungu anaongea habari za mwanawe. Kwa habari za mwana asema kiti chako cha enzi Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu ni Mungu. Msomaji, mwana wa ng'ombe, mwana wa kuku, mwana wa sungura, mwana wa Mungu.
niko ng'ombe, kuku, sungura, Allah.
Sasa mimi hapa sikatai, Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna baba kabisa yuko, Mwalimu wangu, hebu malizia 17:5 kitabu cha Yohana Injili.
Niko inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Hey, na sasa Baba, sikiliza hapa, Yesu anaongea na babake, anamwambia na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Hey, kabla hapo kuna hoja nimejenga. Yesu kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa mwana wa Mariamu. Hiyo ukipita kwa hizo hoja zangu nitaamini wewe kidume kweli na kufuata nyuma.
Saruka mada usie.
Sawa sawa, tungependa tumkaribishe mwalimu wa Kiislamu afanye ribato ya dakika 5, ajaribu kuprove ya kwamba Yesu si Mungu na si mwana wa Mungu.
Mada amemaliza. Amemaliza.
Hii kali. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wakristo, Bwana sifiwe. God is good.
All the time.
Sawa kabisa, all the time God is good. That is his nature. Huyu bwana amesimamishwa hapa alete evidence kama Yesu ni Mungu, lakini amenifurahisha mimi. Nilidhani atasema Yesu na Baba ni kitu hii kitu ngapi? Moja. Akasema hapana, kuna Baba ambaye ni Mungu na kuna Yesu, lakini Yesu si Mungu kamili, ni mtu ako na uungu tudogo tudogo.
Ashamaliza.
Yaani mwenyewe anajua Yesu si Mungu na anajua huyu si Mungu. Mungu kamili amesema ni Baba, lakini Yesu kwa sababu ni mtoto ya Baba, basi ana uungu. Na akatoa mfano akasema mtoto wa kuku ni kuku, mwana wa kuku ni wanyoka ni wasungura ni.
Huku. Huku.
Sasa tunaangalia Yesu ni mwana wa nani? Marko 6:3 tujue 6:3 ndio tujue yeye naye ni mwana wa nani.
6:3 Marko inasema.
6:3 Marko
6:3 Marko.
alisema mwana wa kuku ni kuku, wa sungura sungura, wa Mungu ni Mungu.
Huku.
Na huyu Yesu ni mwana wa nani? Marko 6:3.
Si huyu si yule seremala
Huyu Yesu tunaambiwa Yesu kwanza ni seremala, tunashangaa Mungu wake ako na kazi ya useremala. Hiyo ni bala ingine. Sio accountant, sio professional, kazi yake ni kupiga randa. Endelea.
mwana wa Mariamu,
Mwana wa nani?
Mariamu ndugu yao Yakobo na Yose.
Wa Mariamu. Ehe. Tulia. Mariamu ni binadamu, si binadamu? Ni binadamu, si binadamu? Ni binadamu.
Tena Mungu
Kwa hivyo mwana wa binadamu ni nani?
mwanadamu.
Binadamu tu. Sasa njoo ufanye Mariamu Mungu sasa.
Alafu
Ndo azae Mungu mwenzake.
Mungu ako na ndugu.
Atonashangaa ana ndugu zake, ako na mabro. Huyu bwana alisimama akajigamba, akasema Waislamu watoe aya, anasema Mungu Allah, mimi ndiye Mwenyezi Mungu. Akaweka hiyo challenge, na sisi tunamjibu tu na tunatoa aya. Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu, na yeye sasa atoe aya. Yesu anasema na mimi ni Mungu, 27:9. Mimi nakutolea, Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu.
27:9
Wewe ukija toa aya, Yesu asema mimi ni Mungu.
27:9 Qur'an.
27:9 Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi, baada audhu billahi minashaitani rajim.
Mungu Allah anaongea na Musa, anamwambiaje?
Hakika anamwambia Musa,
Allah anasema ewe Musa, hakika mimi Allah.
hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio uliitisha, nimekupa tena na kuongezea kama hujatosheka. 20:14 Qur'ani nyingine hiyo.
20
20:14 Qur'ani hiyo hapa nakutolea.
20
Allah anasema mimi ni Mwenyezi Mungu. Wewe leta aya nusu tu, hata si full, nusu tu, kaya kadogo tu. Yesu anasema mimi ni Mungu mdogo mdogo. Hiyo tu, ile kubwa kubwa hakuna. Hawezi sema mimi ni Mungu mkuu. Aleta tu aya anasema mimi ni Mungu mdogo mdogo. Hiyo tu, soma hiyo.
Kwa yakini
Huyu ni Allah anaongea, anasema kwa yakini mimi Allah Mwenyezi Mungu.
mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Hiyo aya ya pili. Silimu baba. Uliitisha dosi tulikupa. Kisha akaja akaongea mambo mengi sana, akasoma Yohana 17:5 akasema Yesu ni Mungu kwa sababu ya hii aya. Mimi naifanyia operation. Yohana 17:5 soma.
Inasema hivi 17:5 Yohana.
Ehe. Hiyo 17:5 soma hiyo.
Nafika
Hiyo yasema Yesu ni Mungu, tunakutengeza na aya yako tu.
17:5 inasema,
Mwalimu aliyetangulia akatoa mada vizuri, yeye huyo alipokuja akatoa 17:5. Soma hiyo.
na sasa
Sikiliza, huyu ni Yesu anaongea na sasa.
Baba,
Anamuita Baba.
nani huyu sijui? Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Ehe. Unitukuze mimi. Mungu gani anatukuzwa? Anatukuzwa na nani? Endelea.
pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwa.
Pamoja nawe. Nawe. Tulia sasa. Akaweka hoja mbili. Kwanza nataka kujua huu utukufu ni utukufu wa gani? Si utukufu wa uungu. Hapana. Huu utukufu ni utukufu tu, lakini si wa uungu. Ndio maana Yesu huu utukufu aliokuwa nao akapeana. Saa hii alipeana. Hiyo 17 teremka chini 22.
17:20
Sikiliza, Yesu utukufu anapeana.
anapeana kabisa tena.
17:5 alikuwa nayo. Alipoteremka 22 ashapeana.
Inasema nami utukufu ule ulionipa
Anasema ule utukufu Mungu ulionipa amewapatia wanafunzi.
nimewapa wao.
Endelea.
Inaendelea kusema ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Umoja. Kumbe Yesu alikuwa na Mungu na ule utukufu aliokuwa nao akawapa wanafunzi. Hawa wanafunzi pia ni miungu.
Wote wamekuwa 15 sasa. Miungu 15.
Sasa alikuweje kabla ya ulimwengu kuwako? Alikuwako vipi? Watu wote walikuwepo kabla ya ulimwengu. Wakristo, nitoe ushahidi nisitoe? Nyote mlikuwepo pamoja na mimi, pamoja na Yesu kabla ya ulimwengu kuwako. Nitoe? Nitoe. 4:11 Ufunuo. Sote tulikuwepo, sio Yesu tu.
4:11 Ufunuo wa Yohana,
4:11 Ufunuo. Mimi namaliza hoja zake tu.
na ni ziko nyingi tu. Inasema hivi 4:11 inasema umstahili wewe,
Inasemaje? Umestahili wewe.
umestahili wewe
Umestahili wewe, endelea.
Bwana wetu
Wewe ambaye ni Mungu wetu.
na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima
Naam. Wewe Mungu unastahili kupokea utukufu na heshima, endelea.
na uweza, kwa kuwa wewe ndiye ulivyoviumba vitu vyote,
Kwa kuwa wewe Mungu. Kumbe Mungu ameumba vitu vyote, kila kitu yeye ndio ameumba, endelea.
na kwa sababu ya mapenzi yako
Kwa sababu ya mapenzi yako kumbe sote tulikuwako, kisha
vilikuwako, navyo
navyo vikaumbwa.
vikaumbwa,
Kumbe vilikuwako na baadaye vikaumbwa.
vikaumbwa.
Yesu, mimi na wewe na Yesu tulikuwako, kisha tukaumbwa. Wewe unashinda kuelewa lugha ndogo hiyo. Kisha akasema ati Yesu alikuwa na alirithi jina ambaye jina hilo ni tukufu kuliko viumbe yote. Uongo yeye. Yesu mwenyewe ni mdogo kuliko malaika. Yesu si mkuu kuliko malaika. Akiwekwa Yesu hapa na malaika akawekwa hapa, malaika ni mkuu, Yesu ni mdogo. Nitoe ushahidi Wakristo, nitoe nisitoe? Yesu si mkuu kuliko malaika, malaika ni kubwa kuliko Yesu. Yesu ni natoa ushahidi 2:9 Waebrania.
Wamezima, wamezima. Madakika bado hazijaisha. Zuia time, kuna time imebaki hapa. Ai, mbona wanazima zima? Wasajua Yesu sio Mungu amezima.